Mbaya. Kipindi ja msimu huu wa mwaka jana timu inaenda shirikisho, niliwaambia huko hatutoki, no, hamna hata mipango ya kutoka kule. Kwa hiyo msimu huu naiona tena Simba shirikisho.
MCHOME, acha tuzungumzie ukweli. Hivi unaona kama ni sehemu gani ambapo kuna tatizo katika upande wa Simba?
Simba tatizo viongozi mabepari, mabedui, wababe, watata, wana mifumo ya kikoloni. Ukiwakosoa wanakupa msala na sio msala wa kitoto, msala kweli. Yaani hadi wazazi wanalia, yaani wewe ndio umepewa msala, mama yako nyumbani analia, anasema mwanangu kaisha. Kitu cha pili, wachezaji wanakaa wapi? Wachezaji wanakaa wapi? Usiangalie wachezaji fitness imeshuka, lazima uangalie wanapokaa. Mchezaji ukimweka kwenye apartment, kuna uwezekano magoli ya nyumbani ni mengi kuliko ya uwanjani, unawaua wewe mwenyewe kiwango. Yanga kipindi cha Gamondi walitoka kule kambini wakarudi mtaani, Yanga ilikuwaje? Si hadi Tabora walikuwa wanajipigia, wakaangalia solution ni nini, tuwarudishe kule, wamewarudisha, timu imetulia. Kwa hiyo Simba wachezaji wanakaa wapi? Na ndio maana viongozi sisi tunawalaumu, kwani ukiiga kuwatengenezea kambi wachezaji kosa liko wapi? Wakae sehemu moja. Kwani wachezaji wa Yanga hawana nyumba zao, hawana apartment? Mbona kwa Avic Town? Watengenezee sehemu moja wakatulie, wakatulize viuno na miguu,
Wasimalize upepe.
Wanamaliza uloto. Rushine Roka akimbii, kachoka.
Yuko hoi.
Taabani. Kiangalia wachezaji utasema wametoka geto wakaua goli tatu ndo wakaja uwanjani, wamechoka. Kwa kabla hujalalamika, tafuta solution ya haraka. Kama labda kule Mbweni ndio unawapeleka wafungie, wawekee walinzi kweli kweli, mchezaji asitoke, ulinde afya ya mchezaji, itatusaidia.
Hivi kweli MCHOME, Simba imepoteza kiasi kwamba mpaka mashabiki wa kike wanazuia kuingia uwanjani?
Simba mashabiki mademu wasiingie, wanazuiliwa.
Wanasema wanapeleka roho hiyo.
Hamna. Yaani wale mademu kwamba wanaenda kuwatega wachezaji.
Kwa wachezaji washinda kucheza na angalia pia.
Hamna. Yaani Simba ile tukubali tu. Hichi kipindi tulicho nacho ni kigumu. Njia za tahadhari zifanyike kwa haraka. Wawatoe magetoni, wawakusanye, waweke sehemu moja. Itasaidia. Mimi ushauri wangu ni huo. Ikishindikana wafukuzwe wote, waletwe wengine wawekwe kambini basi.
Ndio shida kipopote.
Fukuza wote. Kwani Yanga hajawahi kufanya hivyo?
Fanya.
Sasa fukuza, leta wengine, maisha yaendelee. Washabiki tutalalamika hadi lini? Kama mimi nimelalamika kesi. Mwingine atalalamika agi kesi. Watatokea wengine wataongea kesi. Sio vizuri. Kwa hiyo wasajili wachezaji wenye quality. Unamsajili mchezaji kanyoa ndevu, ana vipele, alafu unatuambia na miaka 22 ana pete hadi ya ndoa. We mcheza mpira miaka 22 kaoa.
Na midevu kabisa.
Na midevu ameparua, yaani ukiangalia kidevu hadi vipele. Amna yule mchezaji live miaka 30. Kwenye cheti 22 tunajidanganya wenyewe. Muangalia Allan Okello, unaambiwa na miaka 25. Mchukue yule mwenye miaka 25 na huyu miaka 22 uwalinganishe hivi. Utaona uhalisia. Kwa hiyo tutoke kule kwenye fix fix, turudi kwenye uhalisia. Tunahitaji mchezaji mzuri aje mzuri atusaidie, hali ni mbaya. Vilabu vikubwa vingapi vimekufa? Hey, timu itawataiua hii. Mimi niko hapa. Mimi nikikosa furaha kule nakuja hapa KMC na upoza.
Umbali.
Nauli Bukujelo nafika hapa napoza moyo wangu narudi nyumbani.
Usafiri 24 hours.
Timu ameichoka inaonekana. Mwenyewe amesema hii timu. Kuna wakati hata Simba ikifungwa kabla ya kuanza kujiwaza mimi, unamwaza hata Ahmed Ally anakuja kuzungumzaga nini na nyinyi. Yaani kuna muda hivyo jana yenyewe alikuwa anakimbia. Anakimbia kimbia maiki wale na waandishi wenye mioyo migumu ndo alimuoji pia. Ndio akaitoa kauli kama hiyo. Kwa hiyo unaonesha moja kwa moja hata Ahmed Ally mwenyewe kwa Simba hiyo ameshaikatia tamaa. Kwa hiyo tuna safari ndefu sana kwa Simba yetu ikaka.
Kwa hiyo huyo Okello ambaye mlikuwa mnamsema kwamba nyie pale mnao wengi, mlikuwa mnamhitaji kiasi hicho?
Kwa nafasi
Wanasema mnao wengi kina Morris Abraham ndio kina Okello hao wanavyosema wao. Kina Chasambi ndio kina Okello hao.
Kwa quality aliyokuwa nayo yule kijana, kwa sababu pia ni kijana mdogo bado, kwa Simba tulikuwa tunamhitaji sana. Kuangalia wachezaji wetu ambao wapo Kwa mahitaji. Yaani mimi kwa Simba ile pale brother, kama naamua kuisuka upya. Uongozi una shida, lakini pichi ndio ina shida zaidi. Yaani wachezaji ndio wana shida zaidi. Umeelewa? Kwa hiyo kulaumu viongozi tunaficha kiwango vya wachezaji. Mimi kwa upande wangu wa Simba ile labda ningebakia na wachezaji sita tu.
Wengine wote nje.
Kwa Simba ile kama naiunda wachezaji wengine sita, yani ningebakia na wachezaji sita, lakini wachezaji wote wa Simba hawapasi kuichezea Simba Sport Club brother.
Bana, shukrani sana.
Asante sana.